Dada jina lake anaitwa Ashanti, kazi yake ni kujiuza mwili wake. Bibie ameshalala na wanaume wengi sana katika hii dunia, lakini siku moja anakutana na tajiri ambaye mwishowe anakuja kumuoa. Hii ilikuwaje? Tuanze mzigo wetu moja kwa moja. Sasa mzigo unaanza na hawa warembo ambao maisha yao wameamua kuyatia rehani ili kujipatia kipato cha siku na kuweza kuongoza maisha yao. Wako hapa barabarani wanajiuza kwa bei ndogo sana. Kuna wakati biashara inakuwa ngumu sana kwao, wanapata shilingi 10,000 kwa siku, na pengine wanakutana na wateja wa ajabu sana ambao hawajali utu wao, hata wanadiriki kuwakopa isee. Kwa bahati mbaya siku ya leo kila mteja alikuwa anakuja alikuwa akiwakopa, hawakuwa na pesa kabisa yani. Lakini punde si punde ikaingia gari ya tajiri mmoja hivi, ambapo binti mmoja jina lake anaitwa Ashanti akaamua kumhudumia huyu mshikaji. Baada ya kusogea tu kwenye gari akaanza kumtikisia maziwa yake. Hujambo kijana mdogo, ni shingapi? Unataka short time au siku nzima? Mimi nataka hadi majogoo. Nyumbani kwako au hotelini? Nyumbani kwangu. Bibi akafikiria kidogo kisha akamwambia shilingi 50,000. Mwamba akaikubali bei sababu yuko na pesa ya kutosha kumlipa hata milioni 1 akitaka, ili mradi amridhishe tu. Kisha bibi akaingia kwenye gari kwa ajili ya kwenda kuifanya shughuli yake. Baada ya kufika katika mjengo wa tajiri, bibi akajikuta akishangaa huku na kule, macho yake hakuacha kudondoka kila mahali. Sasa kutokana na hali ya bibi kutazama kila mahali, tajiri akamsogelea na kumwambia, kuna nini kwani? Nini kinakufanya unashangaa shangaa kwenye nyumba yangu? Angalia tafadhali, usiniletee wezi kwenye nyumba yangu na kuomba, maana nyote ndo mlivyo, ndo tabia zenu hivyo. Bibi akamsogea kimahaba kisha akamwekea kidole chake mdomoni, akakiburuza kushuka chini na kisha akamkumbatia tajiri. Mwamba alikuwa na usongo kinoma. Sasa huyu jamaa jina lake anaitwa Baba Teye, lakini sisi tutamuita Teye peke yake. Mwamba ametoka kuoga, amerudi kwa ajili ya kuanza kazi. Anashangaa kuona bibie hajajiandaa kabisa. Anapomuuliza kwa nini hajajiandaa, bibie anamwambia anahitaji pesa kwanza. Baada tu ya kumpatia pesa, bibie anamwahidi kumpatia vitu ambavyo hajakutana navyo katika hii dunia. Mwamba ikabidi acheke kidogo. Sasa mshikaji akampatia simu yake akimtaka aandike namba zake pale, na baada ya bibie kuandika namba zake, Mwamba akasababisha haraka sana mwamala akasoma kwenye simu ya bibie. Ashanti anapotazama simu yake anakuta imeingia shilingi 200,000. Alo, bibi akajikuta akifurahi kwa sababu hii pesa haijui kuingia kwa usiku mmoja peke yake. Yaani kwa upande wake ni pesa ambayo anaweza kuihangaikia hata kwa miezi 6. Teye akamwambia Ashanti kwamba amempatia pesa nyingi kwa sababu anahitaji afanye kazi ya kutosha, akimaanisha pesa ya ziada kwa kazi ya ziada zaidi. Bibi akamwambia sijali kabisa, atampatia chochote ambacho anahitaji, yaani anauza hata kuimba na maiki yake. Basi moja kwa moja bibi akaanza kumpapasa mshikaji, Mwamba akawa anamtazama tu pale. Basi Ashanti alikuwa na mbwembwe sana, akihitaji waanze sasa hivi bila kupoteza muda. Lakini mshikaji hakuwa anataka uchafu, anamwambia bibie avue nguo zake na kisha ingie bafuni, na baada ya kutoka huko ndipo atafanya kile ambacho kimewaleta katika hii nyumba. Lakini bibie alikuwa mwelewi kabisa mshikaji amekwisha kutoa pesa, hivyo anahitaji aweze kumpatia huduma kuanzia sasa hivi. Basi haraka sana bibie akafuata maagizo ya mshikaji. Sasa kwa bahati mbaya sana, siku inayofuata asubuhi na mapema, bibie akaanza kufanya usafi. Akawa amesikia mlango umegongwa, anapokwenda kufungua anaingia mama yake na Teye. Sasa iko hivi, huyu mama amekuwa akimsumbua sana mtoto wake akimtaka aoe. Ni kwa muda mrefu kabisa mwamba hakuwahi kuonyesha ishara hata ya kumtaka mwanamke kabisa. Lakini leo mama amekuja kumletea mtoto wake chakula, anamkuta mwanamke katika nyumba ya mtoto wake. Kabla hajazungumza na Ashanti vizuri, mwanae anakuja, anamwambia nimekuletea chakula kizuri kabisa, yaani chakula kitamu. Hata hivyo Teye hakupenda kabisa. Mama yake akamtaka Ashanti akichukua chakula na kukipeleka jikoni. Unaambiwa bibie alikuwa mtiifu sana, alionyesha adabu kubwa kinoma, kitu ambacho kilimfurahisha sana mama yake na Teye, akajikuta akimpenda sana huyu binti. Bila ya kujua alikuwa ni DADAPOA, yeye akafikiri kwamba alikuwa ni mchumba wa mtoto wake. Nimeanza kumpenda huyu binti tayari, mmeweza kudate lini? Na mbona hukumleta nyumbani kwangu kuniona? Unamwongelea nani? Nani? Kivipi? Mimi namwongelea huyu dada, kwani sio demu wako? Sasa Teye asingeweza kumwambia mama yake kwamba huyu ni DADAPOA, moja kwa moja akakubali kwamba ni mpenzi wake. Wakati bibi anarudi, mama akawa anamuuliza jina lake pale, na kabla hajasema ni Ashanti, mwamba akasema anaitwa Tomike. Hiyo yote mpaka mwamba kuweza kubadilisha jina la bibie ilikuwa ni kwamba hakutaka kabisa mama yake ajue kwamba ni DADAPOA. Mama akawa anamsifia Ashanti akimwambia yeye ni mzuri sana, ambaye kwa sasa jina lake ni Tomike. Kabla mambo hayajaribika, mwamba akamchukua Tomike ambaye ni Ashanti akapanda naye juu, maana akashaona dalili za mama yake kuweza kumganda akimtaka aweze kumuoa huyu mwanamke. Sasa huku chini mama akajikuta akifurahi sana kwa sababu Mungu ameweza kutimiza maombi yake. Kuna wakati alikuwa akiogopa sana, akihisi pengine mtoto wake atakuwa ameharibika na si mwanaume kabisa. Ninavyozungumza hivi, kina mama wananielewa vizuri furaha ambayo anaipata mama yake Teye. Sasa baada ya kufika ndani, mwamba akawa anamfokea sana bidada, akimuuliza ilikuwaje, imekuwaje mpaka ukavaa t-shirt yangu? Na kingine, nani kakwambia ufanye usafi? Nani amekwambia nyumba yangu ni chafu? Lakini mimi nilikuwa nasaidia tu, nani kakutuma? Bibi anasema siku ya jana alimpatia pesa nyingi sana, kitu ambacho amekiona ni kuweza kumsaidia kufanya usafi. Kwake ilikuwa ni njia bora kwa ajili ya kurudisha fadhila, lakini mwamba bado alikuwa akimfokea akimwambia hakufanya kitu sahihi kabisa. Unajua nini? Vaa nguo zako sasa hivi na kisha ondoka kwenye nyumba yangu, sitaki kukuona tena, unasikia?
Basi bwana bibie akamjibu vizuri sana kwa sababu wateja kama yeye ashakutana nao wengi sana. Sasa Ashinta akavaa nguo zake ambazo alikuja nazo siku ya jana tayari kwa ajili ya kuondoka, lakini mamake Teye hakuweza kabisa kumruhusu aondoke hivi hivi tu, akawa amemsimamisha pale, akawa anamtaka bibie aweze kumpatia namba yake pale. Ashinta akakubali, asingeweza kumkatalia huyu mama. Wakati anaandika namba zake, Teye alikuwa anashuka pale, akawa ameliona ni tukio, roho ikawa inamuuma kinoma yani. Baada ya bi mkubwa kuhakikisha kwamba namba inaita, akamwambia sasa hivi nina namba yako, nitakupigia tafadhali, huko unakokwenda naomba ujichunge. Kisha baada ya hapo Tomike au Ashinta akaaga na kuondoka pale. Baada ya tu bibie kuondoka, mwamba akamwambia mamake, mama, mimi sijapenda kabisa hichi kitu. Huwezi kujua kama ni mtu ambaye anataka kuwa naye serious au vipi. Mama yake akamshangaa kidogo, kisha akamwambia, baba Teye, ni lazima uweze kuwa serious na mwanamke aliondoka hapa. Hii ikimaanisha kwamba mama anamtaka mtoto wake aweze kumwoa Tomike ambaye anamjua kwa jina hilo. Sasa baada ya Shinta kufika nyumbani, hapa anamwambia shoga yake kwamba amekutana na jamaa ambaye ana pesa kinoma. Ashinta anasema alipewa shilingi 400,000 kwa ajili ya huduma ya siku ya jana peke yake. Sasa rafiki yake anamwambia hii ni bahati imekuja kwenye maisha yake, anatakiwa kuitumia vizuri kabisa. Yaani kama inawezekana aolewe kabisa na huyu mshikaji, kama atapata nafasi ya kuolewa basi akubali tu. Maana kiukweli haya maisha ya kudanga, maisha ya kujiuza ndipo ule ni magumu kinoma kwa upande wao. Hili wazo kwa upande wa Shinta lilikuwa ni gumu sana, kwa sababu anaamini kwamba yeye ni mtu wa chini kabisa, kwa sababu Teye ni kijana ambaye ana pesa nyingi, kwa hiyo yeye ni level za juu kuliko yeye. Yeye Shinta anachokiamini ni kwamba kama akihitaji kuolewa basi atatafuta maskini mwenzake tu, lakini si kuolewa na mtu ambaye amemzidi kipato kiasi kile, atakuwa akimtesa kwenye ndoa yao. Sasa ni siku nyingine tena nyumbani kwa mama yake na Teye, ni mjengo wa kifahari sana. Kila wakati Teye huwa anakuja nyumbani kwa mama yake kumtembelea, lakini siku ya leo anakutana na surprise, kwani mshikaji hakutegemea kabisa kufika nyumbani kwa mama yake na kumkuta bibi akiwa hapa. Tena Shinta alikuwa akimsaidia mama yake na Teye kupika chakula na kukiandaa mezani. Baada ya mama yake kumsalimia, Teye anamwambia huyu mwanamke anafanya nini hapa? Mama yake akashangazwa tena kwa mara nyingine. Mimi sijaelewa ni kitu gani kinaendelea kwani? Mama nakuuliza, huyu mwanamke anafanya nini hapa kwani? Wewe unafanya nini hapa na ulifikaje hapa? Mama akawa anamuuliza mtoto wake, kuna shida gani kwa sasa? Kwa sababu huyu bibie amekusalimia lakini hujamjibu. Badala ya kujibu salamu unamuuliza anafanya nini katika nyumba yangu? Baada ya kuona mama yake anamtetea sana Shinta, Teye akaamua kuondoka zake. Wakati huo Shinta ametulia tu pale kwa sababu anajisikia vibaya sana yani. Sasa mida fulani hivi akiwa na rafiki yake anajaribu kumpigia Shinta, lakini bibie hapokei simu kabisa. Kutokana na hilo, rafiki yake anamtaka achukulie vitu kawaida tu, asiwe na hasira. Mwamba akakasirika kinoma, akaanza kueleza jinsi ambavyo alimpata huyu bibie. Alikuwa ni dada poa tu, kampatia pesa nyingi sana akimtaka aweze kuzungumza naye, lakini bibie hataki kupokea simu zake. Na kitu kibaya ambacho kinamshangaza ni kuona ukaribu mkubwa sana kati ya bibie pamoja na mama yake mzazi. Hapo sasa ndo anashindwa kuelewa, anajikuta akichanganyikio kinoma. Basi tajiri anaahidi kwamba atamtafuta bibie popote pale mpaka ampate, atakwenda mpaka kilingeni kwao, maana wanakoelekea atamletea kiwingu kwenye maisha yake. Okay, mida baadaye gizagiza limekwisha kuingia. Sasa mabinti wako tayari kwa ajili ya shughuli. Basi Teye akawa amewasili hapa na gari lake. Kwa jinsi ambavyo mshikaji alipiga mahesabu yake, alijua kwamba akifika hapa wakati huu atamkuta bibie, lakini bahati mbaya bibie hakuwepo kabisa. Baada ya mshikaji kumuulizia Ashanti, anaambiwa Ashanti hayupo. Huyu mwanamke anamwambia kitu ambacho Ashanti anampatia anaweza kumpatia mara mbili zaidi yake, yaani hata akitaka anaweza kumpatia kwa mpalange. Lakini mshikaji hakuwa na shida nao kabisa, akawa anawataka waweze kumsaidia aweze kufika kwa Ashanti. Moja kwa moja tuje huku nyumbani kwa kina Ashanti, wakiwa wanapiga zao story hapa, ghafla mlango unagongwa, na kabla hawajajibu kitu chochote mama anazama mpaka ndani. Basi moja kwa moja mshikaji anaanza kumfokea kwa nini alikuwa apokei simu zake yani. Basi bibi akamwambia alikuwa amelala ndio maana hakupokea simu zake. Mwamba akamuuliza alikuwa anafanya nini nyumbani kwa mama yake. Hata hivyo alimpa 200,000 kwa ajili ya kublock namba ya mama yake mzazi, lakini badala ya kuifuta ile namba au kuiblock bado unaendelea kuongea naye. Shida ilikuwa nini kwani? Bibi anamwambia alikwisha kuiblock namba ya mama yake kabisa yani, wala hakuwa na shida kuendelea kuongea naye. Lakini shida ni kwamba mama yake alikuwa akimtafuta kwa namba tofauti tofauti, yani hakuwa akikata tamaa kabisa yani. Kutokana na huo usumbufu ambao alikuwa akikutana nao huyu dada, akajikuta akikubali tu kuweza kusikiliza kile kitu ambacho mama yake alikuwa akimwambia, hakuweza kabisa kuweza kumkatalia. Ashinta anamwambia mshikaji mama yake amekwisha kumpenda sana, anamkubali kinoma. Basi mwamba kichwani kwake akawa anafikiri kwamba huyu dada anahitaji kuolewa naye. Bibi akamwambia kwamba hawezi kabisa kufikiria kitu kama hicho, yaani hakuwahi na hatafikiria kabisa kuweza kuolewa na huyu mshikaji. Japo jamaa kutokana na pesa zake na utajiri wake alifikiri kwamba huyu dada kwa kuwa ni maskini atakuwa anahitaji kuolewa naye. Basi mwamba akamtupia sana maneno machafu akimtaka asimuone karibu na mama yake tena. Kisha baada ya hapo akaondoka na kumwacha bibie ambaye kwa sasa alikuwa akijisikia vibaya zaidi yani. Baada ya muda mama yake Teye anampigia Teye akimwambia amepata taarifa kwamba amefika nyumbani kwa Tomike na pia anajua kwamba amekwenda kumletea fujo huko nyumbani kwake. Basi mama akawa anamfukia sana mtoto wake akimtaka aweze kuwa na adabu, kwani muda umekwenda sasa.
Kwa sasa hatakiwi kuwachezea watoto wa kike, anachotakiwa kukifanya ni kuweza kujitafutia familia yake mwenyewe, jambo ambalo bado Tee hakuwa anataka kulisikia kabisa yani. Basi unaambiwa siku moja baadaye mama yake Tee akamweka Tee kikao akimtaka aache kuwachezea wanawake na aoe kwa sasa. Na pendekezo la huyu mama lilikuwa ni Tomike ambaye ni Ashinta. Basi mama akawa anamshawishi mtoto wake aweze kumwoa Ashinta, lakini Mwamba akawa anamwambia mama yake kwamba yeye na Tomike wamekwisha kuachana kwa sasa, kwa sababu bibie ameshamuumiza moyo wake vya kutosha, yaani moyo wake umekwisha kuchanika chanika vipande, kwa hiyo amekwisha kumwacha na hategemei kurudiana naye. Mama yake akawa anamuuliza ni kwa nini? Mwamba akamjibu kwamba bibie alikwisha kumchiti, yaani alimkuta akiwa na wanaume wawili. Baada ya bi mkubwa kusikia hili neno ambalo alikuwa anazungumza huyu mshikaji, basi akajikuta akimuondoa Tomike kwenye moyo wake kabisa. Basi mama akajikuta akiumia sana kwa sababu alikuwa amekwisha kumpenda kabisa. Basi Tee akawa anamtaka mama yake asahau kabisa kuhusu Tomike, akamwambia kwa sasa kunaye mwanamke mwingine ambaye anataka kumletea, ni mzuri kinoma. Basi mshikaji akaanza kumsifia mwanamke ambaye mama yake hamjui, akisema ni mzuri kama yeye. Mama yake akawa anamuuliza kama atakuwa na tabia nzuri. Mwamba akasema ana tabia nzuri kinoma. Ukimwangalia huyu mwanamke ni mtu ambaye ni mpole sana, anaongea taratibu kinoma, yaani hana papara kwenye kutoa maneno yake mdomoni. Basi Mwamba alimsifia sana mwanamke ambaye mama yake hamjui, ili mradi tu mama yake asahau kuhusu Tomike. Basi mshikaji akawa amefanikiwa kabisa kuweza kumshawishi mama yake aachane kabisa na Tomike, akiwa amemwahidi mama yake kwamba atamletea mwanamke mwingine. Sasa kama umefanikiwa kufika hapa, tafadhali usisahau kusubscribe na kuweka like na comment yako. Sasa leo mama anapokea simu kutoka kwa rafiki yake na Tomike. Iko hivi, Tomike yuko na ujauzito wa Tee. Moyo anamwambia mama yake na Tee kwamba bibie Tomike yuko na ujauzito wa mshikaji. Unaambiwa hii ilikuwa ni taarifa ambayo ingeweza kumfanya mama yake na Tee aweze kufurahi sana, lakini kwa sababu tu mtoto wake alimwambia kuwa alimfumania mpenzi wake akiwa na wanaume wawili, basi na yeye anajikuta akimchukia sana Tomike. Anahisi pengine huo ujauzito atakaokuwa nao utakuwa sio mtoto wake, bali utakuwa ni mtu mwingine tofauti. Basi ilikuwa ni muda fulani hivi, bibi alikuwa anajiandaa kwa ajili ya kutoka zake nje, lakini anapokea simu kutoka kwa mama yake na Tee. Mama yake Tee anamwambia atampatia shilingi milioni 10. Anachotakiwa kukifanya kwa sasa ni kuweza kuitoa hii mimba. Kuonyesha alikuwa serious kiasi gani, anamtaka mtajie namba zake. Basi bibie hakusita hata kidogo, akamtajia namba zake. Hata hivyo Shanti alikwisha kuanza kumpenda sana mshikaji Tee, na ujauzito alionao kwa sasa ni ujauzito wa Tee, sio mtu mwingine tofauti. Kwa hiyo hapa anajisikia vibaya sana baada ya kuona mama yake na Tee amekwisha kumtenga kwa sasa. Hata hivyo shoga yake anampa moyo akimwambia milioni 10 sio pesa ndogo hata kidogo. Kama inawezekana aipokee tu hiyo pesa, anaweza asitoe hiyo mimba na akaendelea kumlea mtoto wake. Pia anamwambia huwezi jua Mungu alipanga nini kwa ajili ya maisha yako. Pengine hii hapa ilikuwa ni njia ya kuweza kukutoa wewe kwenye hii biashara ya kujiuza, yaani kuuza mwili wako. Sasa kitu ambacho alikifanya Shanti au Tomike ni kuweza kumuuliza mama yake na Tee ukweli wote. Mama yake Tee akamuelewa vizuri, lakini baba Tee hakumuelewa hata kidogo. Mwamba anamwambia hii mimba itakuwa sio kwake, itakuwa na watu wengine, kitu ambacho mama yake kinamshangaza sana. Maana kutokana na ukweli ambao amemwambia Tomike, iko dhahiri shairi kwamba mtoto wake anahusika na huu ujauzito. Baba Tee yuko anamwambia bibie kwamba haiwezekani akawa na ujauzito wake kwa sababu walitumia kinga. Hivyo kwa hasira sana anamtaka bibie aweze kumtafuta mwenye huu ujauzito. Japokuwa bibie anamwambia kinga ilipasuka na ujauzito kaingia ndani, kitu gani ambacho ukielewi? Basi Mwamba akamwambia ndio, nakubali kwamba ilipasuka ndio, lakini ulitakiwa kufanya mambo kama mtu mzima kwa sababu ulikuwa unazijua siku zako vizuri kabisa. Sasa wakawa wanalumbana sana kiasi cha mama yao kuingilia kati na kusema wanyamaze kwa sababu wamekuwa busy wakiongea ujinga mbele yake. Basi mama anaingilia kati akitoa wazo lake akisema huyu dada anatakiwa kujifungua mtoto wake, na baada ya kujifungua watafanya DNA. Kama mtoto atakuwa ni wake basi sawa, lakini kama asipokuwa ni wake, bibie Tomike ataondoka zake na hatarejea tena kwenye maisha yake. Kitu ambacho baba Tee bado alikuwa hajakielewa kabisa, japokuwa mama yake alikielezea kwa usahihi mkubwa kinoma. Licha ya kwamba Tee alikuwa ni mkorofi sana, mama yake anamwambia ujauzito ulikuwa ni wa kwake kabisa na anachokiamini ndio hicho peke yake. Hivyo bi mkubwa ameamua kumkingia kifua Shanti. Sasa haukupita muda mrefu, Mwamba akawa amemwita rafiki yake hapa nyumbani kwa ajili ya kumshauri, lakini kitu ambacho jamaa anakishangaa ni kuona kwamba mshikaji aliendelea kufanya mapenzi na mwanamke ambaye ni kahaba hata baada ya kinga kuweza kupasuka. Hichi kitu kinazidi kumshangaza sana. Lakini upande wa baba Tee, yeye mpaka sasa hivi haamini imekuwaje bibie yuko na ujauzito wake, hataki kumwamini hata kidogo. Hata hivyo hili swala limekuwa ni gumu sana, kwa sababu ni ngumu sana kumwamini mwanamke ambaye anajiuza huko barabarani, licha ya kwamba hautakiwi kumfanyia vitu ambavyo vitamfanya ajisikie kwamba umemdhalilisha au basi umemfanyia kitendo ambacho kinamfanya aweze kujisikia vibaya, kwa sababu huwezi jua ni kitu gani ambacho kilimkuta kwenye maisha yake mpaka akajikuta katika hali kama hiyo ya kujiuza mwili wake. Na pengine utakuja kupata mtoto wako wa kike usijue ataishi maisha gani kipindi ambacho hautokuwepo katika hii dunia. Hivyo tafadhali tuache kuwanyanyapaa watu ambao hatuwasaidii katika kula yao, hatujui wanapataje pesa. Kitu cha msingi ni kwamba tunatakiwa kuwasaidia, kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kuondoa katika hiyo hali ya kujiuza.
Rafiki yake na Tei anamwambia, yaani hakuna haja ya kuweza kusubiria mtoto ajifungue ndio uweze kujua kwamba ni mtoto wako au la. Kipo kipimo ambacho unaweza kupima katika wiki 7 mpaka 10 na kisha baada ya hapo ukajua mtoto ni wa kwako au vipi. Kwa hiyo usio na haraka. Sasa zikawa zimepita wiki kama 7 hivi. Unaambiwa Babate amekwisha kufanya vipimo katika hospitali kadha wa kadha, lakini kitu cha kumshangaza ni kwamba majibu yote yanatoka yanafanana. Hii ni kumaanisha kwamba mtoto ambaye yupo katika tumbo la Ashanti ni mtoto wake kabisa yani. Na kwa upande wake Mwamba hayuko tayari kabisa kupata mtoto na mwanamke kahaba. Rafiki yake anamwambia kama ingekuwa ni yeye angekubali ujauzito kisha angemlea mtoto wake na kumwacha aende, kitu ambacho kwa Babate hawezi kukubali kabisa hata kidogo. Sasa kitu kinachozidi kumchanganya Babate ni baada ya vipimo kufanyika na kugundulika kwamba mtoto ni wa kwake. Mama yake anamwambia kwamba ni wakati sasa kuweza kufanya mpango wa kuweza kufunga ndoa. Yaani kwa sasa wazazi wa pande zote mbili wanahitajika kukutana. Da, kwa upande wa Babate hichi kitu kilikuwa kinamuumiza sana moyo wake. Mwamba akakataa kabisa akisema hawezi kumuoa huyu mwanamke, ampendi wala amtaki. Da, basi bibi akajikuta akiumia sana. Licha ya kuwa mama yake Babate yuko upande wake kwa sasa, na pia anamtaka asilie kwa sababu siku moja mambo yatabadilika kabisa. Baada ya yeye kuona mtoto wake amezaliwa, atautuliza moyo wake kabisa na atakuwa akimpenda sana bidada. Basi siku zinavyozidi kwenda mbele, tunagundua kwamba bibie anakaa nyumbani kwa mama yake na Babate. Kitu kinachomshangaza bi mkubwa ni kuona bibie yuko na heshima kubwa kinoma. Yaani kwa adabu ya huyu dada anashindwa kuelewa imekuwaje mtoto wake anamkataa kabisa, bila kujua kwamba mwanae anamkataa huyu dada kwa sababu amemkuta katika mazingira ya kujiuza. Kwa sababu bibi ni mjamzito, mama hataki afanye kazi, anamtaka apumzike muda wote. Sasa siku moja Babate akiwa na rafiki yake nyumbani kwake, anashangaa kuona mama yake amekuja akiwa pamoja na Ashanti, na hapa basi anamuomba kama inawezekana aweze kukaa naye humu ndani kwake, maana kwa sasa bibie anamhitaji sana kuliko kawaida. Lakini bado anaambiwa Babate alikuwa anakataa, hataki kabisa kukaa na huyu dada. Ikafika wakati mpaka mama yake akawa anahitaji kumpigia magoti ili mtoto wake aweze kumuelewa pale. Baada ya kuona hivyo, mshikaji akawa anamshauri rafiki yake aweze kukubali tu. Yaani kwa sasa bibie au anakaa humu ndani hata kama asipokaa chumbani kwake unaambiwa. Basi mwishowe Mwamba akakubali japokuwa ilikuwa ni kishingo upande. Mama akamchukua Shanti na kumpeleka mpaka chumbani kwake, licha ya kwamba mshikaji alikuwa anamtaka bibie aweze kukaa katika chumba cha wageni. Sasa maisha ya kuishi pamoja kati ya Babate pamoja na Ashanti yakawa yameanza, lakini tatizo kubwa lilikuwa ni kwamba bibie alikuwa ananyanyapaliwa vya kutosha. Mama anamwambia Ashanti kwamba kuanzia sasa atamtengea vitu vyake vya kutumia. Bibie hatakiwi kugusa kitu chochote ambacho hakimuhusu katika hii nyumba, yaani hata kwenye kupika asimpikie chakula, akiwa na njaa atajipikia chakula chake mwenyewe. Wakati jamaa anaongea yote hayo, bibi alikuwa anamsikiliza tu, moyo ukiwa unamuuma sana. Maana mama alikuwa anasema anayafanya yote ili kujikinga na magonjwa ambayo atakuwa nayo Ashanti, akimaanisha anaogopa bibie asimwambukize magonjwa ya ngono. Sasa ugomvi ukazidi kuwa mkubwa sana kati yao, kwani hata remote bibi hataki kuigusa hata kidogo. Mama anamkazia bibi akisema kwamba hataki amwambukize magonjwa ya ngono. Basi hii hali ikawa inamuumiza sana Ashanti au Tomike. Kitu kikubwa ambacho kilikuwa kikimuumiza moyo wake ni kumwona mshikaji akiwaleta wanawake wengine katika nyumba yake. Hata kama alikuwa anajiuza, kwa sasa yuko na ujauzito wake. Anachokiamini kwa sasa moyo wake unampenda sana. Lakini haya yote babake alikuwa anafanya ili kuweza kumuumiza moyo wake. Lakini bado anaambiwa Ashanti hakuacha kumpenda, alimpenda sana moyoni mwake. Licha ya kuwa kutaka kuonyesha mapenzi yake, maana alihisi kwamba pengine angeonekana ni malaya tu. Yaani kila siku Mwamba alikuwa akileta mwanamke mpya. Hakujali kwamba Ashanti atajisikia vipi, hakujali kwamba bibie anampenda kwa sasa, na pia hakujali kwamba Ashanti amembebea mtoto wake. Yeye kitu ambacho alikuwa anakijua ni kuweza kumrusha roho bibie. Sasa ulifika wakati bibie akawa amechoka kunyanyapaliwa, yani akachoka kunyanyaswa kabisa yani. Akawa amepanga kwenda kupima ili amletee mshikaji majibu, maana kila siku Mwamba amekuwa akimtenga kwa sababu anahisi bibie atakuwa anaumwa magonjwa ya zinaa na pengine kuna siku anaweza kumwambukiza. Bibie akawa amekwenda hospitali na hapa akawa amerejea na majibu yake kutoka hospitalini. Kisha akawa anampatia mshikaji akimtaka aweze kujiridhisha kwamba yeye si mgonjwa. Lakini licha ya mshikaji kuona kwamba bibie haumwi, bado anazidi kumnyanyasa. Anamwambia bibie kuwa hii haibadilishi kuwa ushai kulala na wanaume wengi katika maisha yako. Bibie anamwambia kati ya wanaume wote nimelala na wewe pia. Anachukia kuona mtu ambaye amembebea ujauzito wake anamwambia kuwa ni malaya. Bibi akasema amechoka sana kuishi katika hii nyumba, ataondoka siku sio nyingi. Hata hivyo hana haja kuolewa naye. Kisha akaamua kuondoka zake. Lakini siku zinavyozidi kwenda mbele, Mwamba anapomtazama bibie anajikuta akijirekebisha mwenyewe. Hata hivyo ni mwanamke anayejituma sana, anafanya kazi kwa upendo, anaonekana kumpenda kabisa. Yaani bibi hakupumzika kabisa, alikuwa akifanya kazi kila mahali. Na uzuri ni kwamba mshikaji alikuwa akiona yote haya na moyo wake ukawa unajirekebisha taratibu. Basi mwishowe mshikaji akaamua kumfuata bibie ndani kwake, akamwomba aweze kumsamehe kwa sababu alikuwa hajui kitu ambacho alikuwa anakizungumza yeye. Mwamba alifanikiwa kumwomba bibie msamaha mpaka mapenzi yakaanza upya. Yaani sasa hapa rasmi wameanza mapenzi yao, na Mwamba akawa anamuonyesha bibie kumjali kinoma. Penzi lao lilinoga kiasi cha mama yao kuweza kufurahi sana baada ya kuwaona. Basi mama akajikuta akimshukuru sana Mungu kwa hili. Mara ghafla kuna ujio unasikika mlangoni.
Basi haikuwa ni mtu mwingine bali babake mdogo na Tee. Basi mama akawa anamtaka mtoto wake aweze kumtambulisha mpenzi wake kwa babake mdogo, lakini baada ya kumtambulisha babake mdogo akaonekana kumjua kabisa huyu dada. Mwamba akasema jina lake ni Ashanti. Haraka sana Tee akaingilia akimwambia babake asimwambie jinsi ambavyo aliweza kukutana na Ashanti, kwa sababu kama akisema itakuwa ni aibu na fedheha kwa mama yake. Sasa iko hivi, babake na Tee pamoja na huyu jamaa ni mtu na mdogo wake, na wote kwa pamoja walikuwa ni mainjinia. Siku moja walikuwa na mkataba fulani hivi, ilikuwa ni mkataba wa kwenda kufanya kazi sehemu moja inaitwa Engu. Kulikuwa kuna pesa nyingi kinoma, lakini baada ya kuifanya hiyo kazi kaka yake aliweza kufariki. Mzee akawa anaelezea akisema kwamba ilikuwa ni siku ambayo walipata pesa nyingi sana, malipo yalikuwa ni mengi kuliko jinsi ambavyo walitegemea kipindi hicho. Kwa hiyo ili kuweza kusherekea wakaamua kutafuta malaya au kahaba. Kila mmoja alimchagua mwanamke wake, lakini kaka yake alimchagua Ashanti. Mzee anasema baada ya muda alikwenda kumtembelea kaka yake akamkuta anakata moto. Kwa hiyo baada ya hapo alikuwa anaamini kwamba Ashanti alihusika kabisa kwenye kifo cha kaka yake, na baada ya hapo basi walikuwa wakimtafuta sana Ashanti bila ya kumpata kabisa. Sasa hapa mama akashangaa kuona kwamba mkwe wake ni malaya. Basi bi mkubwa akajikuta akishangaa tu, haelewi kitu gani ambacho kinaendelea hapa. Kwa upande wake Ashanti akaelezea jinsi ambavyo mambo yalikuwa. Kwake ilikuwa ni siku ya kazi kama siku nyingine tu. Unaambia bibie alikuwa akipinduka na mzee ambaye alikuwa ni babake na Tee, lakini bibie akiwa katikati ya tendo, mara ghafla anashangaa kuona mzee amekata moto kabisa. Na hata kama ingekuwa ni wewe basi ungetoweka hapa. Na hicho ndio kitu pekee ambacho bibi alikifanya, aliamua kuondoka zake. Na hivyo sasa ndio ilikuwa namna ambavyo babake na babake aliweza kupoteza maisha yake. Basi mama akajikuta akishangaa sana, ilikuwaje mpaka mtoto wake akakutana na mwanamke wa hivi. Mama akawa anamwambia mama yake kwamba alikuwa anajaribu kumuonyesha njia zote kwamba huyu mwanamke sio, lakini hata hivyo mama yake hakuweza kumuelewa, alikuwa akimlazimisha tu aweze kumuoa huyu mwanamke. Sasa hali ilikuwa ni mbaya sana, kwani baada ya kufika nyumbani bibi akawa anamuomba mshikaji aweze kumsamehe, maana kwa sasa yuko na ujauzito wake na pia kingine anahusishwa na kifo cha babake mzazi. Hata hivyo babake anampenda sana bibie, basi anajikuta akimwambia bibie asiwezi kulia kwa sasa kwa sababu anampenda sana. Yaani hata kama mamake atamkataa, hata kama akitengwa na dunia nzima, ataendelea kuwa naye kwa sasa. Hivyo Mwamba aliamua kabisa kumkabidhi maisha yake huyu dada. Hata hivyo kwa upande wa mama yake alijikuta akiwa katika msongo mkubwa sana wa mawazo. Mama alikuwa akilia sana kwa sababu mume wake aliweza kumsaliti. Hata hivyo amekwisha kufa kwa sasa, kwa hiyo hakuna namna, hawezi kuendelea kushikilia vitu ambavyo vilifanyika zamani. Mwisho akawaita akiwaambia kwamba hana kinyongo kabisa moyoni mwake, kama wanapendana wanaweza kuendelea na mahusiano yao na hata kuoana. Basi Tei pamoja na mpenzi wake wakajikuta wakifurahi kinoma, hata wakapiga magoti wakimshukuru sana mama yao. Mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada, tumekwisha kufika mwisho wa simulizi hii. Lakini kabla hatujamaliza, tunaweza kupeana ujumbe wa siku. Ujumbe wa siku unasema kwamba Mungu anakupenda, anakuhitaji wewe kwa upande wake. Yeye anakuwazia yaliyo mema kila siku, usiku na mchana, haijalishi umetenda dhambi au vipi. Wakati wanadamu wanasema kwamba kuna siku utapoteza maisha yako au siku moja utakuwa fukara kabisa, kwa upande wa Mungu mambo ni tofauti kabisa. Anakupenda, anakujali, atakufanya uwe tajiri na pia atakupatia umri mrefu sana kuishi katika hii dunia. Kitu cha kufanya ni kuweza tu kurudi kwake. Pale tu unapoanza siku yako, kumbuka kumwomba Mungu, na pale unapoimaliza kumbuka kuomba toba na kushukuru. Tukirejea kwenye simulizi yetu ya leo, naamini umejifunza vitu vingi sana. Basi kama una upendo, unampenda mwenzio na unatamani aweze kujifunza kupitia kile ambacho umejifunza siku ya leo, unaweza kushare story hii kupitia WhatsApp pamoja na Facebook. Na pia basi unaweza kuweka like, ukacomment na ukasubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata simulizi zetu kila tunapoziachia kila siku saa 2 kamili usiku. E bwana, kwa majina mimi hapa naitwa Chris Mwana W, the real Chris. Kwa siku ya leo sina la ziada. Tukutane siku nyingine. Bye.